Katika zama ambazo viongozi wamekuwa wakizungumziwa sana kwa sasa hivi ni Hussein Bashe ambaye ni waziri wa kilimo, lakini pia yupo katika zile deal done akiwa kama Eman ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa kuwa ni kiongozi bora, yaani tukuzungumzia katika wale viongozi ambao wanakuja kwa kasi, yaani viongozi chipukizi ambao kwa asilimia kubwa ukisikia wamevunja pakacha, yaani utando wa siri nzito uko mikononi mwao. Bila shaka utakubali. Lakini pia hata Job Ndugai ambaye alikuwa ni spika wa bunge kwa miaka ya nyuma, na pia kwa asilimia kubwa kwa mwaka 2021 pindi alipohitaji, lakini pia na kutaka nafasi ya kuchukua fomu kuwa kama spika wa bunge, lakini pia ikawa ni mwendelezo ambao aliweza kuzungumza katika nukuu yake pindi alipojaribu kuweza kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya viongozi ambao kwa sasa hivi pia wanastahiki, lakini pia kupewa yale maua yao, lakini pia kupewa nyota zao, akiwemo Dr. Hussein Bashe ambaye kwa asilimia kubwa bila shaka katika eneo la kilimo amekuwa akilipambania kwa haki, lakini pia japokuwa changamoto hazikosekani katika sekta aina yoyote, iwe ni ya kilimo, ya michezo ama sekta yoyote katika serikali, lakini pia kwa kupitia nchi yetu ya Tanzania, madhaifu hayakosekani kwa viongozi, lakini ubora wa Dr. Hussein Bashe bila shaka wananchi, lakini pia na hata watu kwa ujumla na viongozi wenyewe wanakubali ile hard working alionayo, yani ile nguvu kazi, lakini pia na upambanaji anaozidi kuonyesha kwenye serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila shaka he deserve, lakini pia he is a good leader na kabisa he is a good politician kwa wale ambao wanazidi kufuatilia every step na kila hatua ambayo anaifanya na kuweza kuzungumza katika upande wa kutengeneza, lakini pia na kuhakikisha kabisa kwamba maendeleo yanapatikana katika nchi yetu.